Ndugu waandishi wa habari, naitwa Solomoni Itunda, mkuu wa wilaya ya Songwe. Tumewaita hapa kuzungumza na ninyi juu ya maendeleo ya sekta ya madini katika wilaya yetu. Nyie mnajua wilaya ya Songwe pamoja na kutegemea vyanzo mbalimbali vya mapato, lakini chanzo kikubwa tunachokitegemea ni chanzo kinachotokana na sekta ya madini. Mtakumbuka wilaya yetu imeanzishwa mwaka 2016 na kupitia sekta ya madini tumeweza kukusanya mapato mbalimbali, hususan mapato yanayoenda moja kwa moja kwenye mfuko mkubwa wa serikali, lakini pia na service levy, mapato yanayoenda kwenye halmashauri ya wilaya yetu ya Songwe. Tumeendelea kupiga hatua kila mwaka. Kwa mfano, mwaka wa 2021 hadi 2022 tuliweza kukusanya shilingi bilioni 27.39, mapato ambayo yameenda moja kwa moja kwenye serikali kuu. Lakini kana kwamba haitoshi, 2022 2023 tuliweza kukusanya mapato ya shilingi bilioni 32.02, mapato ambayo yameenda moja kwa moja kwenye mfuko mkubwa wa serikali, lakini pia kwenye service levy, kwa maana ya mapato yanayokwenda moja kwa moja kwenye mfuko wa halmashauri ya wilaya ya Songwe. Mwaka 2021 2022 tulikusanya mapato ya zaidi ya shilingi milioni 800, lakini pia mwaka 22 23 tuliweza kufanya makusanyo ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Ndugu waandishi wa habari, nyewe mnajua eneo lolote lile lenye uchumi lina changamoto zake. Wilaya yetu kupitia sekta ya madini tuna changamoto kubwa ya wizi wa kaboni. Wachimbaji wameendelea kuripoti kwenye vyombo vyetu, kwenye ofisi yangu ya mkuu wa wilaya, na sisi kama serikali, kwa sababu tunaitegemea sana hii sekta kutoa huduma kupitia makusanyo ya mapato, tumeendelea kuhakikisha kwamba tunapambana na wale wote wanaoturudisha nyuma kwenye hii sekta ya madini, hususani wezi wa kaboni. Mnamo tarehe 6 hadi 7 aliripoti mwananchi mmoja mchimbaji juu ya kuibiwa kwa kaboni kupitia ofisi ya polisi wilaya. Tulipambana kuhakikisha kwamba tunawatafuta popote walipo watu waliohusika na wizi huo. Kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 14 tulifanikiwa kuukamata mtandao wa watu waliohusika kwa njia moja au nyingine kusababisha wizi huo. Watu hao ni 8, na miongoni mwa watu hao yupo askari wetu mmoja. Uchunguzi unaendelea, watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, na nyewe mnajua baada ya uchunguzi kukamilika kinachofuata ni kupelekwa mahakamani. Lakini vivyo hivyo kwa huyu mtumishi wetu zipo taratibu kwa mujibu wa sheria za kipolisi. Baada ya kujiridhisha na uchunguzi, hatua kali kwa mujibu wa sheria za nchi zitachukuliwa dhidi yake. Mwisho, naomba nitoe rai kwa wananchi wa wilaya ya Songwe ambao wanafikiria au wanajaribu wizi wa kaboni. Serikali iko macho. Hatutamvumilia mtu yeyote, awe ni mtumishi wa serikali, Awe ni raia wa kawaida ambaye atafikiria au atajaribu kujiingiza kwenye wizi wa kaboni. Tutamchukulia kama mhalifu mwingine ambaye anataka kutukwamisha katika mchakato mzima wa ukusanyaji wa mapato, lakini pia na kutoa huduma kwa wananchi wetu. Lakini tumie fursa hii kumpongeza sana kwa mara nyingine afisa madini pamoja na timu yake. Wamefanya kazi kubwa na nzuri. Kama nilivyoeleza awali, tulikuwa na makusanyo ya bilioni 27 mwaka uliopita, sasa tunazungumzia bilioni 32. Tunayo malengo ya mwaka 23 24 ya kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 50. Niwatake sasa waongeze nguvu na jitihada ili haya malengo tuweze kuyafikia. Lakini nitoe pongezi kwa jeshi la polisi na kamati ya usalama ya wilaya kwa kazi kubwa nzuri ambayo wameendelea kuifanya katika wilaya yetu, hususani kuwakamata hawa watu wanaotuhumiwa 8, lakini kuendelea pia kuimarisha usalama kwa wachimbaji wetu ambao kila siku wanajitahidi kutimiza wajibu wao kutafuta kwa jasho lao. Lakini kwa wale ambao, ndugu zangu, ambao wanafikiri wanaweza wakapata fedha bila kufanya kazi, vitabu vya Mungu vimesema wazi kwamba asiyefanya kazi na asile. Lakini kwa upande mwingine, kwa sababu wote hawa ambao wako ndani ni wanaume, vitabu vya Mungu vimesema mwanaume atakula kwa jasho. Niwatake wafanye kazi, waache kujihusisha na vitendo vya wizi, kujihusisha na vitendo vya ubabaishaji. Ndugu zetu hawa wanairudisha serikali nyuma, lakini pia na wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanajishughulisha na kazi za uchimbaji. Watu hao wamekopa hela benki, na wanapopata mapato yanayotokana na madini aina ya dhahabu, na sisi serikali tunapata kodi. Ndio maana nasema sisi hatuko tayari kuwavumilia watu wa aina hii wanaoirudisha nyuma serikali pamoja na wananchi wake. Nyewe mnajua kwamba Mheshimiwa Rais mara zote ameendelea kuwaunga mkono wachimbaji wadogo wadogo na wajasiriamali, lakini wanapojitokeza watu wachache kwa maslahi yao, kwa kutopenda kufanya kazi, kuirudisha serikali nyuma pamoja na wananchi, sisi kama wawakilishi wa rais hatuko tayari kukubali kuendelea kuwavumilia watu wa aina hii. Tutahakikisha kwamba tunasimamia sheria, watu wote waliohusika na tutakao wabaini kwa njia moja au nyingine kuhusika na jambo hili, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Fahamu, wapo baadhi ya watumishi wa serikali walioletwa kwenye wilaya ya Songwe kuwatumikia wananchi, ambao kwa njia moja au nyingine wanajihusisha na shughuli mbalimbali za kujitafutia vipato vya ziada. Sio dhambi, lakini natoa rai wajihadhari na kujishughulisha na shughuli za ziada ambazo zitaleta mgongano wa kimaslahi kati ya wananchi na serikali pamoja na majukumu yao waliopewa kwa mujibu wa taratibu za serikali. Hatua kali zitachukuliwa dhidi ya mtumishi yeyote atakayejihusisha na shughuli nyingine za ziada zitakazohatarisha maendeleo ya serikali, lakini pia zitakazokiuka taratibu na sheria za nchi.
Asante. Kwa jina naitwa Mhandisi Laurent Mayala, ndio afisa madini mkazi wa Songwe.
Kusema kweli, matukio, tuna changamoto ya matukio ya wizi wa kaboni, lakini tumechukua hatua kali na tunashirikiana na vyombo kukemea kabisa matukio kama haya, kwa sababu yanaturudisha nyuma, yanashusha mapato. Wizi wa kaboni unapelekea na utoroshaji wa madini. Kwa hiyo tunakemea kabisa vitendo hivyo na tumeendelea kutoa elimu na kuhakikisha kabisa matukio kama haya hayajirudii. Tunawaelekeza wachimbaji waweke ulinzi, wanawachukue tahadhari, maana baadhi ya mambo yanaanzia kwa wao wenyewe. Tunapozungumzia kaboni, ni inatumika kwenye uchenjuaji wa dhahabu. Ni kaboni inatumika inakamata ile dhahabu kwenye vat leaching plant. Kunakuwa na udongo ambao una dhahabu, wanaweka chemical ambayo inatoa dhahabu kutoka kwenye udongo na inakamatwa kwenye kaboni. Kwa hiyo kaboni ndio kitu inachoshikilia dhahabu ambayo inakuja kuchomwa kwenye erosion. Baada ya kuchomwa kwenye erosion ndio unapata dhahabu yenyewe. Hali sio nzuri sana kwa sababu karibu kila mwezi tunapata au miezi miwili kunakuwa na tukio la wizi wa kaboni, na matukio kama haya yanakuwa ni hasara kubwa kwa mtu binafsi pamoja na mapato ya serikali. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri.
Naitwa Chesco Ngailo, ni mkazi wa Mkwajuni. Kazi yangu ni mfanyabiashara mdogo, lakini pia ni mchimbaji mdogo. Ni kweli tarehe 6 kuamkia tarehe 7 ni kweli walivunja kazini kwangu kule ambako ni kwenye planti ambao wezi wakavunja wakaiba kaboni. Lakini nashukuru sana jeshi la polisi toka ile tarehe 6 wananipa ushirikiano wa hali ya juu sana. Kwa kweli wamenipa ushirikiano sana sana toka siku hiyo wamevunja mpaka leo tunavyosema tarehe 18 hapa. Wamenipa ushirikiano wa hali ya juu sana. Japo lazima niwe mkweli, yanaweza kama mapungufu yapo madogo madogo, ni ya kawaida kwa binadamu. Kaboni hiyo niliyoibiwa, wale walioiba maana yake walikuwa na ratiba hiyo muda mrefu, na kwetu lazima niwe mkweli, na hasa eneo la Saza, na ninaomba sana ili serikali tusaidie sana kwa nguvu zote. Mimi naongea kama mchimbaji mdogo, imekuwa ni kero kwenye eneo letu wilaya ya Songwe. Wezi wamekuwa wachache, wamezidi, wanaendelea kuongezeka kuongezeka kipindi hadi kipindi, kwa sababu wizi wa kaboni sio kwangu tu, na wenzangu nyuma waliibiwa. Kaboni hiyo iliyoibiwa nilikuwa nimenunua kaboni mpya ambayo nimekopa kwa Mohamed, mpaka sasa sijailipa. Kwa sababu nilipoanza kuzungusha mzigo nikaenda kukopa kwa Mohamed na kuna fedha nimekopa. Ilikuwa ni kilo 200. Ilitema mara ya kwanza ilikuwa kilo 150, baadaye ikatema. Sasa inavyotema pale tunapoongeza nyingine, operator akawa anaangalia, kumbe ndo akaunganisha na wenzao. Kwa hiyo ndo akaja kuvunja usiku akaiba. Ile kaboni ilikuwa kilo 200 ambayo kwenye fedha tulivyopiga mahesabu wastani wa haraka haraka milioni 190. Kwa hiyo namshukuru sana mkuu wa wilaya, nilienda walinipa ushirikiano mkubwa, nikamwambia, akawapigia jeshi la polisi, tukaenda jeshi la polisi, wamenipa ushirikiano wa hali ya juu sana. Mpaka sasa hivi wamekamata watuhumiwa 8, akiwepo na askari mmoja, jina limenitoka kidogo, ambaye naye walishirikiana katika tukio hilo. Naomba nichukue nafasi ya pekee sana kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ambariki na muongeze siku za kuishi kwa kazi anayoifanya, kwa sababu nchi ni kubwa, lakini ana vyombo huku chini. Vyombo vyake mojawapo Mheshimiwa DC yupo, lipo jeshi la polisi ambao wamenipa ushirikiano. Ningeomba sana hii hali tuliyofikia, kama watuhumiwa wameweza kukamatwa watuhumiwa 8, na bahati mbaya sana na kaboni imekamatwa. Ile kaboni iliyokamatwa imepigwa chenjikota. Yaani kaboni yangu mimi iliyokuwa inasoma 7,010, manake walipunguza na kibali walichoenda kuchukua sio kizuri. Kwa hiyo manake ninachokiomba mimi jeshi la polisi linisaidie ombi langu hilo, linisaidie kwamba nipate kaboni yangu, kwa sababu kama watuhumiwa wamekamatwa na ndio walio kwenye husika kwenye kaboni, wafanye juu chini nipate kaboni yangu, itanisaidia sana sana.